Mpaka sasa hivi sasa sijajiamini kwa sababu nahisi kama ndo kama hivyo watu wanavyoongea, naweza ikajirejea. Na mara nyingi watu utasikia leo kumeungua moto, limeungua kabati, kesho siku kumeungua chengine. Kwa hiyo hapa sikufichi, nina hofu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tunaendelea kukuletea habari, matukio, makala pamoja na vipindi mbalimbali kwa ajili ya kukuelimisha na kukuburudisha pia. Leo tuko Nyarugusu Cairo kwa ajili ya kukuletea taarifa ya uwepo wa zile taarifa za kuzuka kwa moto maeneo mbalimbali hapa Zanzibar. Limekuwa tatizo sugu na maeneo mbalimbali utasikia tu kuna nyumba fulani imewaka, lakini pia kuna hiki na hiki, na hakuna mtu ambaye ameshika kibiriti au ameweza kwenda na mafuta kwenda kuwasha eneo hilo. Moto huwa unazuka wenyewe ndani na kuunguza baadhi ya vitu. Tuko hapa Nyarugusu Cairo kwa ajili ya tukio hilo lililomkuta mmoja kati ya wananchi au wakazi wa eneo hili anayekwenda kwa jina la Bimchanga Urojo, kuja kujua tukio hili lilitokea tokea vipi mpaka moto umewaka katika nyumba yake na kuunguza baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa katika nyumba hiyo, na nini na nini kimeweza kuungua katika nyumba hiyo.
Juzi nilipomaliza biashara niliingia ndani nikaweka mauzo yangu, nikaingia chooni kujitayarisha kwa sababu chumba changu kina choo, kujitayarisha kukoga ili nipate kuswali. Kwa bahati nilivyoingia chumbani nikakuta moshi. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu kuna jirani yetu mara nyingi anakuwa anachoma mataka ya mua na ule moshi unakuwa unaingia ndani. Basi nikaendelea na shughuli zangu za kukoga, nilipomaliza nikaja zangu uani kuja kuweka udhu, narudi chumbani kwangu kwa ajili ya kuswali, ule moshi ukawa umezidi mle ndani. Sasa kwa kweli niliingia hofu, huu moshi mbona leo umezidi? Nikaacha kuswali, nikasema acha kwanza niangalie sije ikawa ni shoti. Nikaangalia kwenye switch ya umeme hamna shoti, nikaangalia kwenye taa hakuna shoti, nikaangalia kwenye waya wa feni hamna shoti. Kwa kweli nilianza kupata wasiwasi. Basi nikaanza kuangalia angalia ndani, nikaona kuna moshi ambao unatoka kwenye dressing. Kwa bahati nikaenda nikalishika ile dressing. Ile kitendo cha kushika tu pale kwenye dressing kama palikuwa pana shoti, hali ya kuwa hapana umeme. Nilirushwa na nikaekwa upande, nikapoteza kama dakika 10. Baadaye ndo nikapiga kelele, akaja mtoto wangu kuja kuangalia, akaona ni moto unawaka, basi akakimbilia kuchukua maji akazima mle kwenye dressing. Baadaye tukatoka nje, tukahakikisha ndani moto umeisha kabisa, yani hamna tena moto. Nikatoka nje na kutafakari. Baadaye nilijisikia kama nataka kwenda kujisaidia. Kuingia ndani tena nikaona tena moto ambao unawaka kwenye kibakuli changu ambacho nimetia mauzo ya biashara ya siku hiyo ya jana. Basi nikamwita tena mwanangu, kwa bahati alipokuja naye moto alishuhudia unawaka. Alipokuja akataka kushika kile kibakuli, mimi nilimgomea. Nikamwambia usishike kwa sababu hatuwezi kujua tatizo liko wapi. Basi tukaacha kile kibakuli, zile hela zikamalizika kuyayuka pamoja na lile gazeti, hela za chenji zote ziliyayuka, za karatasi za chenji zikabakia. Baadaye mimi hapo sikupata tena kujielewa, kusema kweli nilipoteza fahamu. Baadaye nikatoka nje. Kwa kweli kutwa nzima sikuwa niko vizuri. Na mpaka hii leo bado napata mshtuko wa moyo, na kinachoniumiza zaidi kwamba watu wanaongea wanasema kwamba hili tukio linakuwaga haliji siku moja, linakuwa linajirejea. Sasa kwa kweli mpaka sasa hivi niko njia panda, kichwa changu kiko vibaya, moyo unaniuma, tumbo langu kila wakati sitamani hata kula kwa kweli. Lakini kabla ya kutokezewa na huo moto kama wiki mbili, mume wangu alirudi kama jioni baada ya kuingia mle chumbani na mimi nilimfuata. Alipofika akanambia, mbona nasikia harufu kama ya kitu ambacho kinaungua? Lakini kwa bahati akanambia, hebu kwanza tusubiri tuangalie. Tukatoa nguo kwenye makabati, tukatoa nguo kila sehemu, yani kuangalia. Hatukukuta moto wala hatukukuta kile kitu ambacho kinawaka. Basi tukarejesha tukakaa kama kawaida, lakini matokeo yake ndio juzi likatokezea hilo tukio.
Labda lilishawahi kutokea kabla?
Hamna, halijawahi kutokezea hata siku moja. Ndio kwanza na mimi biashara sijaanza jana. Nafanya biashara zangu za urojo na mdogo wangu anakuwa anasafiri mara nyingi, anakuwa ananiletea biashara, nguo za kitoto za kiume, za kike, mashuka, vyombo. Nakopesha hapa mtaani hakuna sonijua, naenda mpaka mashamba, nafanya hiyo biashara na haijawahi kutokezea hitilafu ya aina yoyote.
Umejaribu kufuatilia kuona labda tatizo kubwa litakuwa ni nini?
Kwa kweli mpaka sasa hivi sijafuatilia, ila kubwa tu nimemshtakia Mwenyezi Mungu. Leo asubuhi hapo nimeombewa dua na mashehe wa mtaani, nashukuru alhamdulillah. Sina ambacho nimekifanya zaidi, wala sijamzania kama kuna mtu ambaye amenifanyia. Mimi nahisi labda ni mtihani tu mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Labda kikubwa sasa unachotaka kuzungumza wewe kama ambaye ndio umeathirika tunasema na hili swala, lipi hasa?
Mimi tu kwa sababu hili suala la kuingiliwa na moto majumbani sasa hivi limekuwa ni kama ni endelevu. Leo utasikia hapa, kesho utasikia kule. Sasa kama kuna mtu labda anafanya hayo matukio, pengine nataka nimkomoe fulani au nafanya tu mwenyewe kwa kujifurahisha nafsi yangu, mimi nilikuwa namuomba aache, kwa sababu anaweza akaleta mshtuko wa moyo mkubwa. Kwa sababu kama mimi hapa, mimi sasa hivi tayari nimeshaathirika kwenye moyo na siwezi kujua ndugu yangu atanipokea vipi, lakini nina imani kwamba hatonipokea kwa vibaya. Nina imani hilo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anafanya hayo matukio, mimi namuomba aache, kwa sababu tunapokwenda ni nyanda tu. Leo tuko duniani, kesho hapa hatupo. Na tukifika kule lazima tutaulizwa kile ambacho tumekifanya huku duniani. Kwa kawaida yangu naweka gazeti chini, alafu baadaye ndo nakuwa naweka pesa za change, alafu juu naweka hela za karatasi. Hii ndo bakuli yangu ambayo imeungua na hizo hela, lakini bakuli ndo kama mnavyoiona haijaungua hata kidogo, ila imetoa ishara tu kidogo ya moto basi. Kwa hiyo pesa zangu zote mwenyewe za juzi ndo zimeungua kwa kweli. Kwa kweli nina mtihani mwenzenu. Na mpaka sasa hivi sasa sijajiamini kwa sababu nahisi kama ndo kama hivyo watu wanavyoongea naweza ikajirejea. Na mara nyingi watu utasikia leo kumeungua moto, limeungua kabati, kesho siku kumeungua chengine. Kwa hiyo hapa sikufichi nina hofu. Na hiyo ndio inanijenga kwamba moyo wangu kila wakati unatembea kwa kasi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, huo ndio mkasa uliomkuta mama huyo katika maeneo haya ya Nyarugusu juu ya nyumba yake ambayo imewaka moto wa ajabu katika chumba chake na kuunguza fedha pamoja na sehemu ya dressing table pamoja na document mbalimbali zikiwemo za nyumba, vyeti mbalimbali ambavyo vyote vimeenda kutupwa kutokana na havikutamanika tena. Matukio ya moto yamekuwa yakitokea mara kwa mara hapa Zanzibar na sehemu mbalimbali. Utasikia kumewaka moto, lakini ukiuliza sababu ni nini, hakuna chanzo, hakuna kiberiti ambacho kimehusika, hakuna mafuta yaliyohusika, hakukuwa na mtu. Unashangaa tu unaambiwa kuwa chumba kimewaka. Sisi tumefika hapa kukuletea taarifa hii, lakini pia ni kama mwendelezo wa matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea katika jamii. Wewe tutumie maoni yako kuhusiana na matukio ya moto ambayo yamekuwa yakitokea Zanzibar mara kwa mara kupitia njia ya comments. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare.